Nitumie fursa hii pia kusisitiza sana juu ya kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kupitia vyanzo vilivyopo na kubuni vyanzo vipya katika halmashauri zetu. Kumekuwa na changamoto kubwa ya kukatika kwa mtandao wa mfumo wa kukusanya mapato wa Local Government Revenue Information System LGRCIS kipindi cha tarehe 1 hadi tarehe 17 Disemba 2021. Na jiji la Mwanza limeathirika sana kimapato. Wamepoteza almost 3 billion. Ilikuwa kusanya karibu bilioni 3, hawajazikusanya. Sasa imebidi tuone kwa nini imekuwa hivyo. Kama ni mifumo, kwa nini jiji peke yake limeathirika na sio nchi kwa pamoja? Lakini kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo ambazo wataalamu wanaendelea kuzichunguza. Je, ni amri ya Mungu au ya shetani? Huo mfumo umevamiwa kwa kitu gani? Nini kimesababishwa jiji liangushwe kimapato, kimifumo? Wanakwenda kukusanya, wanatuambia kushindwa kutolewa kwa ankara za malipo, yani control number. Sasa kama control number haitoki, ina maana mlipaji hawezi kulipa. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote, nizisii jiji lijipange kimkakati kuona sasa kama hali ya utulivu imepatikana, basi malipo yafanye nini, wale wanaohusika waweze kuingiza kulipa sasa madeni. Kwa niombe sasa timu za mapato RS pamoja na jiji ziweke jitihada kubwa mno ili performance ya jiji ambayo pia ni ya mkoa tutakapofikia mwisho wa mwaka isiyumbe. Najua kwa hili tayari tumeyumbishwa, lakini tuone namna ya kujiimarisha kimkakati kwenye eneo hilo, wakati wataalamu wanaendelea kuchunguza changamoto ni nini za mtandao huu kukataa kufanya kazi.